PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania husherehekea maadhimisho ya uhuru tarehe 9 Desemba kila mwaka. Kwa heshima ya mafanikio hayo ya kihistoria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ipo kwenye maandalizi makubwa ya sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu 2021. Ndugu zangu, kutokana na umuhimu wa maadhimisho hayo kwa mwaka huu wa 2021, serikali imeazimia kuwa na shughuli zitakazofanyika katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la Watanzania kupata fursa ya kutafakari kwa pamoja na kukumbuka taifa hili lilikotoka, tulipo na tunakoelekea, na hasa mafanikio tuliyoyapata ambayo yanaonyesha dhahiri maendeleo ya taifa na watu wake katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu na watu wake. Sherehe za kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania kitafanyika tarehe 9 Disemba mwaka 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mahali ambapo, na hapo nitarudia kidogo, mahali ambapo Tanzania wakati huo wa uhuru mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa Waingereza. Shughuli za maadhimisho hayo zitaanza leo tarehe 1 Novemba mwaka 2021 kwa ofisi yangu kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano kama mnavyotuona hapa, kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu taswira nzima ya maadhimisho ya sherehe hizo za miaka 60 ya uhuru kitaifa. Hata hivyo, tunapoanza ratiba ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kitaifa hivi leo, tutazindua rasmi nembo na kauli mbiu ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nembo hiyo itakuwa na picha ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekabidhiwa uhuru wa nchi yetu miaka 60 iliyopita kama heshima na kuthamini mchango wake katika historia ya taifa hili. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Vile vile sherehe za miaka 60 ya uhuru mwaka huu 2021 zitaadhimishwa kwa kauli mbiu ambayo imepitishwa na Kamati ya Maadhimisho ya Kitaifa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu hiyo itakayozinduliwa leo itasomeka kama ifuatavyo: Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Ndugu zangu wa Tanzania, aidha shughuli Za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru zitahusisha wizara na taasisi zote za serikali kuelezea hatua ambazo kila sekta imepiga tangu tulipopata uhuru hadi tulipo sasa na hasa pia tunakoelekea. Ratiba ya mikutano ya mawaziri na vyombo vya habari kuhusu historia ya nchi yetu toka tulikopata uhuru hadi sasa kwa kila sekta itaanza rasmi tarehe 2 Novemba kwa mwaka huu wa 2021. Mikutano hiyo inaratibiwa na Idara ya Habari Maelezo kwa kushirikiana na sekta husika. Waandishi wa habari mtapewa fursa ya kuuliza maswali na kutoa maoni yenu mbele ya mikutano hiyo ya mawaziri. Hali kadhalika, Idara ya Habari Maelezo itawapatia ratiba ya mawaziri husika na utaratibu mzima wa shughuli hiyo jinsi utakavyofanyika. Sambamba na hilo, kutakuwa na mahojiano maalum kabisa kati ya vyombo vya habari na viongozi mbalimbali wa serikali walioko madarakani, wastaafu, watu mashuhuri, sekta binafsi, vyama vya wafanyakazi, vyama vya siasa, vyama vya waajiri na watu wengine mbalimbali. Mahojiano hayo yatahusisha pia viongozi na wananchi kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Maadhimisho haya pia yatahusisha mashindano ya insha kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kote nchini, vile vile michezo kama mchezo wa mpira wa soka, mpira wa kikapu, mpira wa wavu, riadha na mashindano ya baskeli. Sanaa na ngoma mbalimbali za jadi zitakuwa pia ni sehemu ya mashindano na burudani katika kuelekea kilele. Makongamano ya kikanda ndani ya taifa letu, midahalo mbalimbali na mdahalo wa kitaifa, maonyesho maalum ya vijana wa Tanzania kuonyesha ubunifu na ujuzi katika sekta mbalimbali, pamoja na maonyesho ya biashara ya kitaifa yatakayotanguliwa na mkutano mkubwa wa uwekezaji. Matukio haya yote yatafanyika katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar kuanzia tarehe 1 Novemba, yaani siku ya leo, hadi tarehe 30 Novemba mwaka huu wa 2021. Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia waandishi wa habari, ninaomba niwaarifu kwamba tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2021 utafanyika uzinduzi rasmi wa juma la kilele cha sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Uzinduzi huo utafanyika katika jiji la Dodoma na mgeni rasmi katika uzinduzi huo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi huo rasmi wa juma la kilele utafuatiwa na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo itakayozinduliwa na viongozi wa kitaifa wakiwemo viongozi wa mihimili ya bunge na mahakama wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Na endapo tutapata wageni kutoka nchi za nje, pia watashiriki katika uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kama historia ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kutakuwa na mikutano na hasa mkutano wa uwekezaji ambao utafuatiwa na maonyesho makubwa ya kitaifa ya biashara utakaojumuisha wafanyabiashara wa pande zote mbili za Muungano, na mkutano na maonyesho hayo yatafanyika Zanzibar kuanzia tarehe 3 Disemba 2021, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Aidha, kutakuwa na kongamano la kitaifa litakalohusu mchango wa waasisi wa nchi yetu katika kuchangia uhuru wa Tanzania pamoja na mchango wa Tanzania katika kusaidia ukombozi wa nchi mbalimbali na hasa nchi za Afrika. Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam tarehe 6 Disemba mwaka 2021 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kwa waandishi wa habari nikiwa pamoja na viongozi wenzangu, ninaomba kuwapa taarifa kwamba sherehe za kilele kitaifa zitafanyika tarehe 9 Disemba mwaka 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kama nilivyosema awali, mahali ambapo Tanzania wakati huo Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwenye koloni la Waingereza. Baadhi ya shughuli zitakazofanyika siku hiyo ni pamoja na gwaride maalum kabisa la heshima, maonyesho ya mavazi ya kijeshi yanayoakisi jeshi letu la ulinzi na usalama toka wakati wa uhuru mpaka sasa, silaha na zana za kijeshi za nyakati tofauti tangu tulipopata uhuru hadi sasa, halaiki na burudani mbalimbali za ngoma za asili, kwaya maalum na wasanii mbalimbali hususani wa kizazi kipya, nao wamejiandaa kuwa sehemu ya siku ya tarehe 9 Disemba mwaka 2021 katika kilele cha maadhimisho ya siku ya uhuru miaka 60. Mgeni rasmi katika sherehe za kilele atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, katika sherehe hizo tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC, na nchi marafiki kutoka kote ulimwenguni walioalikwa na watakaothibitisha kushiriki shughuli hiyo pamoja nasi. Nitumie fursa hii adhimu kabisa kwanza kuwashukuru wote walioshiriki katika hafla hii ya leo, lakini hasa kuwakaribisha Watanzania wote pande zote mbili za Muungano kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya muhimu ya uhuru wa taifa letu pale ambapo tunatimiza miaka 60 toka tulipopata uhuru, lakini vile vile kuwaomba sana waandishi wa habari kuchukua fursa ya pekee kuwahabarisha umma wa Watanzania matukio yote yatakayojiri kuanzia leo tarehe 1 mpaka siku ya kilele tarehe 9 Disemba kwa mwaka huu wa 2021. Tunajivunia taifa letu, tunajivunia umoja wetu wa kitaifa, tunajivunia viongozi wazalendo ambao wameendelea kuongoza taifa hili kwa misingi iliyowekwa na waasisi wetu toka tulipopata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Niwashukuru sana sana kwa kuungana nasi katika siku hii ya leo. Nimefarijika na tunaamini kama Watanzania sasa tunalo jambo letu na jambo hili ni la kwetu sote Watanzania kwa umoja wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana Na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.